Nakumbuka mmoja katika mashekhe wetu na maulama wetu, na nimepata kukaa naye kwa muda fulani, si muda mrefu sana, almarhum Sheikh Said bin Khalaf Al-Kharusi, alikuwa naibu mufti mkuu wa Oman zamani, ambaye pia alikuwa ni kadhi wa Oman kule kwa muda wa miaka mingi sana, rahmatullahi alayhi.
Naam. Naam. Naam.
Nilipata bahati ya kuonana naye pia kabla kufariki kwake kwa miezi kadhaa.
Ndio.
Kwa hivyo yeye katika tarehe, katika historia yake, inasemekana kwamba alikuja siku moja kijana mmoja alikuwa ana tabia ya kulewa. Sasa kila akipewa nasaha na watu wazee wake hataki kuacha ulevi. Mmoja akamshauri, nenda kwa shekhe akakuombea dua, kwa Sheikh Said bin Khalaf al-Kharusi rahmatullahi alayhi, alikuwa akiishi katika mji wa Wadi al-Kabir ule zaidi Masqat.
Naam. Naam. Naam.
Sasa akaenda kijana pale kwa shekhe, akamwambia shekhe, nimekuja uniombee dua. Haya, dua ya nini? Akamwambia mimi nalewa sana, siwezi kuacha pombe. Ala, hapo sasa umelewa? Sema nimelewa kidogo. Kama basi hamna tabu. Akamwambia kaa basi hapo.
Naam.
Kaka majlis. Shekhe akaingia ndani, kawaida kwamba wanatembea na khinziran, zile bakora zile. Kwa hakujua kwamba atafanyiwa hukumu yoyote.
Naam.
Kwa sababu ni kawaida, ni ada za mashekhe na maulama mbalimbali na wazee, hata walikuwa si maulama, kutembea na bakora katika minasaba maalum, mwingine inakuwa ni jambo la kawaida, ni ada yao.
Naam, kutembea na. Naam. Naam.
Shekhe akaingia ndani, akamwambia vijana wake wafunge milango yote kule, akarudi akapewa kahawa kidogo akanywa.
Ndio.
Kama basi hapo simama kidogo, taal taal hina rukhud no la la. Sheikh nataka dua, akamwambia ndo nakupa dua sasa hivi.
Leo dua kulala leo.
Naam, akamtandika khinzirani 40 pale pale majlis.
Subhanallah. Naam.
Alipotoka pale analia huko na kule, Sheikh nataka dua, unanipiga bakora itakuwaje na hivi, kaondoka analia, lakini kapata dawa.
Naam.
Alipoondoka pale bakora zilimwingia barabara vizuri, aliacha ulevi tokea siku ile, dawa yake.
Kwa hiyo ilikuwa dawa yake. Naam.
Baada ya muda akapita miezi kadhaa au mwaka, akarudi yule bwana kwa shekhe mara nyingine. Amerudi shekhe kama amemsahau yule kijana, maka amebadilika, hata mazingira yamebadilika, kaanza kuswali, kaanza kuvaa vizuri, msafi, anajisafisha vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Karudi kijana pale, shekhe kishamsahau.
Naam. Miaka mingi. Naam.
Kaja kwa heshima, naam, zaidi ya mwaka, nakumbuka zaidi ya mwaka ni hadithi ya kitu kama hiki.
Miezi mingi. Naam.
Sasa aliporudi shekhe amkaribisha nyumbani kama mgeni, lakini hakumkumbuka ni nani kwa haraka, sababu anakutana na watu wengi.
Ndio.
Shekhe akamwambia, akamwambia yule kijana, shekhe unanikumbuka? Tadhkurni? Akamwambia la, ma adhkuruk. Dhakirni, yani nikumbushe nani wewe? Akamwambia kuna mara siku moja alikuja kijana mmoja alikuwa mlevi, akaomba dua ili aache ulevi, akamtia bakora. Namkumbuka shekhe? Akamwambia anta wewe ndio.
Ndio.
Shekhe akanyanyuka, vipi unaendelea kunywa bado? Hapana shekhe, nishaacha sinywe tena.
Yaani amuongeze.
Bakora hii hapa, kama anakunywa ni kuongeza nyingine.
Ndio, ndio.
Anasema karudi kijana ameshabadilika mazingira yake, ameshaweka ndevu na swali ikabadilika mpaka akawa na nuru na fulani pale.
Mashaallah. Naam. Nasema maana mutawwa.
Akaambia ungelikuwa bado ungekuongeza nyingine hapa ili uache vizuri zaidi.
Naam.
Sasa baadhi ya wakati kwamba hii tabia ya ulevi inasaidia pia baadhi ya wakati kazi kama anafanya huyu shekhe wetu Sheikh Said bin Khalaf al-Kharusi.
Naam. Kwa hiyo ifuate Sheikh Shabani?
Nasema baadhi ya wakati inafaa, lakini kimamlaka sasa inakuwa ni kitu ambacho ni kigumu kufanyika.
Naam, inafaa. Naam, naam.
Tena kama mtu mzazi kwa mwanae mwenyewe mamlaka kumtia adabu.
Naam.
Sababu siyakuta kwamba kuna sheria ndani ya nchi, mfano kuna sheria imekataza kumtia mtu adabu mwanae katika mazingira kama haya.
Naam.
Mwanae mithali kwamba hajafanya kosa la kumpiga kamjeruhi, akamtoa kiungo,
Na kuna tofauti baina kumpiga na kumtia adabu.
naam, hii ni kumtia adabu na hii inasaidia.
Naam. Naam.